Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejitahidi kutafuta fedha, na sasa wakandarasi mnapopata kazi zenu na TARURA mtalipwa kwa wakati. Nazungumza hili kwa wahandisi wetu wa ngazi ya mkoa na wilaya na wakandarasi. Hatuhitaji kuona barabara inakwama. Ukishapata mkataba, umesaini, kazi ianze. Na Mheshimiwa Waziri, katika hili nitoe wito kwa wakandarasi wetu hasa wa ndani kujiimarisha kwenye shughuli zenu za ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi alipokuja hapa amezungumzia udhaifu tulionao. Wakandarasi hamzungumzi lugha moja, na hasa wakandarasi wa ndani. Tutaendelea kushuhudia mpaka kazi za TARURA zinafanywa na mataifa ya nje, nyie mkiwepo. Hey, mwache apigie makofi. Ni kweli. Ni kweli. Yale makofi ni msisitizo kwamba jambo hilo ni la ukweli. Hatutaki tuzungumze sana, lakini muhimu zaidi mjue kwamba bado wakandarasi wa ndani tunapoteza fursa ya kujijenga sisi wenyewe. Sababu sisi ni zile zile ambazo amesema kwamba hatuaminiani wakandarasi. Nilipokuwa kwenye moja kati ya vikao vinavyohusu ujenzi wa barabara nilizungumza hili na nilitolea mfano barabara moja kutoka pale Butiama inafika Nyamswa, alafu naenda kwenda kuunganisha kama unataka kwenda Mugumu. Ile barabara Mheshimiwa Rais hayati Dr. Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi aliwashawishi Watanzania kuunda makampuni ya pamoja, na wakajitokeza Watanzania kama 7 hivi wakaunda kampuni yao, akawapa ile barabara ya kilomita 50. Niwaambie imejengwa zaidi ya miaka 7 na sina uhakika kama imeisha, haijakamilika mpaka leo. Kwa hiyo tatizo ni nini? Mimi nadhani bodi ya wakandarasi na wakandarasi wetu wa ndani lazima tukae tutathmini hili, na naamini mkurugenzi mkuu wa bodi ya wakandarasi hili ninalosema nalijua. Mimi nimefika site wakati walikuwa wamejenga sio kilomita 5 kutoka pale Butiama mpaka hapa kwenye mashamba ya JKT. Hawajafika hata Nyamswa. Hata kwa kuchonga tu walikuwa hawajachonga. Na Butiama mpaka Nyamswa hapazidi kilomita 10, si kilomita ngapi. Ni pafupi sana, wale wenyeji wanajua. Ukiwagusa kila mmoja ana la kusema. Serikali fedha ipo, lakini hawajakaa pamoja. Pokeeni ujumbe huu alafu fanyieni kazi. Haipendezi tunashindwa kwenye TANROADS, kwenye barabara za highway, tunaacha makampuni makubwa ya nje yanakuja kujenga, anachukua pesa anapeleka kwao, sisi tunabaki hapa na barabara yetu ya lami na mavumbi waliotutimulia. Sasa wasije wakahamia TARURA ambako serikali imepania kujenga vizuri barabara zetu kwa viwango vya aina zote mpaka lami za mijini, tukaanza kuona makampuni ya nje yanachukua nafasi hizi badala yenyewe kujenga barabara hizi. Sasa hii ni changamoto. Ipokeeni, mfanye tafakari, lakini mjipange. Kama leo Mheshimiwa Rais Mama Samia anaongeza fedha mpaka bilioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Barabara zipo, nyie mpo. Tatizo ni nini? Teknolojia. Tuna wasomi wengi tu wa Tanzania leo.